Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vijana ambao mnakaribia kumaliza masomo yenu, mnategemea muda si mrefu kufanya mtihani, kwanza nawapeni hongera kwa kufikia hatua mliofikia. Si jambo jepesi, mmepambana changamoto nyingi sana mpaka kufikia hapo mmefikia. Subira ndiyo iliyowafikisheni hapa. Vijana wangu, ulimwengu wetu sasa hivi watu hawashindani kwa wingi wa watu, wala hawashindani kwa miili mikubwa, kwamba watu wetu sisi wanene wanene sana, wana miili iliyokuwa imenona, wala hawashindani vile vile kwa ardhi, kwamba sisi tuna ardhi kubwa sana, bali watu wanashindana kwa elimu. Haijalishi kwamba wachache kiasi gani, haijalishi kwamba miili yao midogo midogo, haijalishi kwamba wana ardhi ndogo sana, kinachoangaliwa ni elimu, ndio kitu bora. Hii ni zama ambazo umma unajigamba na unajidai, unalinga kutokana na elimu ya watu wao. Ndio zama hizi tunafikia hizi. Umma unajigamba kutokana na ukamilifu wa akili za watu wao na fikra zilizokuwa sahihi, na haya hayawi mepesi isipokuwa kwa juhudi za wale watu wake, vijana wake wale, juhudi wanaoifanya ya kuzama katika ilmu na kujikita kisawasawa katika kutafuta ilmu za aina tofauti tofauti na maarifa mbalimbali, ndio inaleta heshima katika umma wowote kwa elimu. Vipi lisipatikane hilo? Kila mwenye akili anafahamu ya kwamba dini yetu sisi ya Kiislamu ilikuwa ni dini ambayo imeongoza ulimwengu enzi hizo, imetamba kweli kweli, kuanzia Asia mpaka Afrika mpaka Ulaya, ilikuwa imetamba vizuri sana. Na jambo ambalo lilisababisha dini yetu itambe na itawale dunia si lingine bali ni elimu, kuwa na elimu. Haya ni matokeo ya akili iliyokuwa safi, iliyosalimika, akili ambayo inajenga wala haibomoi, na inaimarisha wala haiharibu, na ni akili ambayo inaunganisha watu wala haifarakishi, haitenganishi watu, na ni akili ambayo inakumbatia mambo mazuri, mambo ya kheri, mema, na inachukia mambo mabaya, maovu. Ndio walikuwa nayo viongozi wetu mpaka wakatawala dunia. Vijana wangu, katika jambo ambalo walikubaliana wenye akili wote Ni kwamba dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo inalazimisha kwa kila Muislamu, kila mfuasi wa dini ya Kiislamu inalazimisha awe na ilmu. Hii jambo la lazima, kwa vile ilmu kwa Muislamu ni sawasawa na uhai kwa binadamu. Muislamu kuwa na ilmu ni sawasawa na uhai kwa binadamu. Maana yake ni kwamba kama Muislamu ana ilmu, basi anahesabika kwamba Uislamu umekufa. Na binadamu vile vile akiwa ana uhai ahesabiki kwamba binadamu, anahesabika mfu. Vijana wangu, inatosha kabisa fadhila ya ilmu kuonyesha kwamba ilmu ni kitu bora, ni kitu kitukufu kikubwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza kabisa alichoteremshiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ilikuwa ni ilmu. Ni ile kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Hii ndo aya ya kwanza ateremshiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kujulisha kwamba katika vitu vyote vya Kiislamu vinaotiliwa umuhimu, jambo la kwanza kabisa ni ilmu. Allah ametilia umuhimu wa ilmu. Ni lazima kila Muislamu asome. Anaambia Mtume wetu Muhammad, iqra, soma. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, lakini usome kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Hajamwambia asome kitu gani, lakini asome kila kitu chenye manufaa, kila kitu chenye faida kwa binadamu, kila kitu ambacho kitamletea faida hapa duniani na akhira. Lakini usomaji wenyewe asome kwa jina la Allah, yani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akarudia mara ya pili kwa umuhimu wake, akarudia mara ya pili kutia mkazo, akaambia tena iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako ni mkarimu, hawezi kutupa hivi hivi, hawezi kuacha. Mola wako ni mkarimu, Mola wako ni mwema. Alladhi allama bilqalam, Mola ambaye amefundisha kwa kalamu. Allama linsana ma lam ya'lam, ambaye amemfundisha binadamu mambo ambayo hayajui. Kutaona kwamba kuwa aya hii ndio ya kwanza. Kwa hiyo hapo tujifunze Waislamu wote kwamba jambo la ilmu si jambo la mchezo, ni jambo kubwa, ni jambo la kwanza kabisa. Chochote unataka kuifanya lazima uwe na elimu nacho. Vijana wangu, Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha Adam baba yetu Abul Bashar Adam alayhi salam, amemfanya yeye ni bora kuliko malaika, si kwa lingine bali ni kwa ajili ya ilmu aliyomfundisha, ndio akawa Adamu ni bora kuliko malaika. Mungu atauliza, hivi malaika na binadamu nani bora? Jibu lake ni kwamba bora binadamu. Ubora wake umekuja kwa nini? Umekuja kutokana na ilmu alifundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Sura Al-Baqara aya 31 mpaka 32, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa'allama Adama al-asmaa kullaha Thumma aradahum ala almalaikati faqala anbi'uni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin. Allah alimfundisha Adam majina ya vitu vyote vya duniani, mambo yote ya binadamu ya duniani Allah alimfundisha Adam. Kisha Mwenyezi Mungu akawekea malaika, akaambia, enyi malaika, nielezeni vitu hivi vitu gani? Malaika walishindwa, wakasema la ilma lana, sisi hatuna ilmu illa ma allamtana, isipokuwa ile ile uliyotufundisha wewe. Innaka antal alimul hakim, hakika wewe ni mwingi wa ilmu na ni mwingi wa hikma. Kwa hiyo Allah alipomfundisha majina yale, akawaambia malaika anbiuni biasma'i, akaambia ya Adam anbiihum biasmaihim, ewe Adamu waambie majina ya vitu. Adam akawa na ilmu, akaitumia elimu yake, akaeleza kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, vyote akaeleza, akawa bora. Baadaye Allah akawauliza malaika, alam aqul lakum, je, sikuambieni inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, mimi najua vilivyojificha mbinguni na ardhini, wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, na najua mlioyaficha, mnayodhihirisha na mnayoficha tunayajua. Kwa hiyo kwa ilmu baba yetu Adamu aliwashinda malaika na akawa Adamu bora mpaka ule ubora mpaka leo unaendelea kwa binadamu ni bora kuliko malaika kutokana na uwezo wa ilmu. Kwa hiyo maana kama mtu anadharau ilmu, hana ilmu, anakuwa yeye ni dhalili chini ya walio chini wote. Ndugu zangu vijana, na usieni elimu mliyoipata iwasaidieni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Muitumie elimu yenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo inaendana na mahitaji ya ilmu. Kama hamumchi Allah, basi elimu yenu kwa haina faida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Fatir aya 28, anasema Allah, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika wanamwogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wale ambao wenye ilmu, ndio wanamwogopa Mwenyezi Mungu. Sasa kama wewe ilmu unayo alafu Mwenyezi Mungu muogopi, basi umekaa mtu ajabu, ilmu wewe una ujinga uko pale pale. Kama kweli una ilmu, lazima na khashia ipatikane, kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wenye ilmu ndio ambao wanamwogopa Mwenyezi Mungu. Ikusaidia elimu yao utakumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine vijana, bado safari inaendelea ya kutafuta elimu. Kwa hiyo kama unataka elimu iwe sawa sawa, elimu madhubuti, mjipambe na ucha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-Baqara aya ya 282 anasema wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, wa yuallimukumullahu, na Mwenyezi Mungu atawafundisheni, mtapata elimu nyingi mkimcha Mwenyezi Mungu. Wallahu ala kulli shay'in alim, wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Kwa hiyo ameweka sharti, kama nataka elimu ya hali ya juu ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anafungua kila kitu. Vijana wangu, tunapozungumzia kuhusiana na elimu tunakusudia elimu kwa maana yake iliyopana, sio kwa maana iliyofinyo. Yaani tunakusudia kila elimu ambayo inahudumia haki, kila elimu ambayo inaeleza mambo, inaeneza, inasambaza mambo bora Mambo ya kheri na kila ilmu ambayo inarudi manufaa yake kwa watu ndio tunayokusudia, inaleta manufaa kwa watu duniani na akhera. Uislamu au farakishi, yani au tofautishi au tenganishi Uislamu kati ya ilmu ya kisheria na ilmu ya lugha na ilmu ya udaktari, ilmu ya uhandisi, injinia, elimu zote Uislamu na shida nazo vile vile, sio elimu maalum. Elimu zote zenye manufaa kwa watu musome. Tuna shida ya madaktari Waislamu, tuna shida ya mainjinia, vile vile tuna shida ya wanasheria, tuna shida vile vile ya watu wa uchumi Waislamu wapatikane. Kwa hiyo vijana, pambaneni, kazeni mkanda kutafuta elimu zote zenye manufaa bila kubagua. Kazaneni sawa sawa, kama ambavyo mnasoma elimu ya dini na elimu zingine zote zisomeni zenye manufaa ambazo ni halali, zinaruhusiwa na sheria ya dini yetu ya Kiislamu, zinaendana na tabia yetu Waislamu, tabia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha, zinaendana na tabia hizo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimeletwa ili kutimiza tabia njema, yani kwa pungufu alivyokuja Mtume Muhammad kwa kukamilisha. Kwa hiyo elimu yoyote ambayo inaendana na tabia yetu inaitwa Kiislamu tusiiache, tuisome kisawasawa. Vijana, mambo ya kuigaiga tuyaache. Kuigaiga au haendani kabisa na mtu mwenye elimu. Mara nyingi mnapokwenda vyuo vikuu tunaona kabisa vijana wa vyuo vikuu, wanaume na wanawake, sijui ulimbukeni au vipi, wanakuwa washamba kwelikweli. Wakifika kule wanavua vua mavazi yao ya stara, wanavaa vaa visuruali vya ovyo ovyo, hailingani kabisa na hadhi yao na elimu zao walizokuwa nazo, hailingani na kuwa shamba, wajinga wajinga. Badala ya watu wa majahili kuwaiga wao, kwa hiyo wao sasa ndio wanaiga majahili. Na pale tuko Iringa mjini pale kuna vyuo vikuu vingi sana pale, tunawakuta wasichana pale wamevaa vibaya, sasa nani asema hawa wanasoma chuo kikuu hawa, chuo kikuu cha Mkwawa, ndio chuo kikuu cha Tumaini. Tunashangaa sasa hii elimu inafundisha nini? Alafu hao wenye elimu ndio watakuja kuwa viongozi wetu sisi baadaye. Sasa wameiga ujinga ujinga kama huu, alafu wanakuja kuwa viongozi, watuongoza vipi watu kama hao? Vijana usini msiigeige. Mabinti zangu nawahusia vile vile, mtapokwenda vyuo vikuu mnasubiriwa kwa hamu kule na maadui wa Uislamu, na kuna njama ziko vyuo vikuu kule, wanachangishana maadui wa Kiislamu kwa ajili ya kuwaharibu mabinti wa Kiislamu. Mchango kabisa wanachangishana. Wakimwona binti ana maadili mema, maadili mazuri, wanamchagua mvulana mmoja handsome, wanampa hela nyingi, amfuatilie, ambaye tunakupa kazi, mfuatilie huyu. Kila anapokwenda anamfuatilia, mara kamnunulia chipsi, mara kamnunulia hichi, mara hichi, mpaka amharibu maadili yake, ndio wanapongezwa kule, waona kasafi. Ishaye kutokea kuna kijana alimfuatilia binti ya Kiislamu ambaye maadili mazuri, akawa anachangia na wenzie, kumbe yule mvulana ana ukimwi. Kamfuatilia fuatilia yule, kamfuatilia kila siku anaye na zawadi, nampa hela nyingi. Matokeo yake yule binti akaadaika, akakengeuka maadili yake. Mwisho wake ikawa ni kwamba aliharibu shule yake, Hijabu akavua na maradhi juu. Naombeni sana binti zangu, mwe makini sana, hivyo mlivyo ndio sahihi. Hilo ndio vazi la Allah aliyoombeni na alipenda. Sasa kama vazi analipenda Muumba, wewe ulivue weke pembeni, utafata vazi la nani kama si shetani ya kuangamize? Kuweni makini sana. Mwisho, vijana wangu, sheria ya dini yetu ya Kiislamu inalazimisha, inataka kila Muislamu azidishe sana juhudi kutafuta elimu zenye manufaa. Sheria ya dini ya Kiislamu, yani unaposoma wewe ndio Uislamu unavyotaka, ndio maadili yetu ya dini ya Kiislamu inavyotaka mmeyo. Kwa hiyo unaposoma unapata thawabu, unamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amehimiza sana mambo ya elimu. Kwa hiyo kazanini kisawasawa, tafuteni elimu kila sehemu, hata kwa wasiokuwa Waislamu chukueni elimu. Elimu ni yenu vijana, elimu yetu sisi Waislamu, popote poikuta ichukue. Mtume sallallahu alaihi wasallam alistafidi, yani alifaidika kutokana na mateka wa mushrikini ambao walitekwa katika vita wa Badri. Aliwaambia wale mushrikini na waliwateka, akaambia nyinyi hukumu yenu hamuuawi, isipokuwa sasa wafundisheni Waislamu kusoma na kuandika. Sio Waislamu, lakini kwamba amri hiyo mnaambiwa mfundishe Waislamu kusoma na kuandika. Hapo tunajifunza kwamba elimu popote unapoikuta ichukue. Elimu vijana ndiyo anayohusika ni Muislamu. Popote pale utapoikuta ichukue. Ni kama ambavyo ng'ombe wenyewe wa Masai wanasema sisi tunahusika masuala ya ng'ombe. Kwa hiyo mtu asiyekuwa Muislamu Masai kama akiwa na ng'ombe wengi, wanaweka kikao wa Masai huko kwamba yupo na ng'ombe wengi, wanafanya juu chini, kuna kuwaiba ng'ombe wote, hakubakisha hata mmoja, wanasema wakwao. Na pesa vile vile wanasema hawa Wachaga kwamba sisi wao ndio wanahusika na pesa. Kwa hiyo popote ulikuta pesa yanasema yao. Kama Mchaga anaumwa, ukitaka kumjua kwamba huyo atakufa au atapona, basi dondosha pale jelo pale. Ukidondosha jelo pale, kama ikiwa kimya, ujue huyo msipoteze gharama, huyo anakwenda huyo. Huyo ndio akufa tu huyo. Lakini kama sio akufa, ese baba yangu nihifadhie hela yangu hiyo. Wakati sio ya basi ujue huyo wa kupona huyo, waendeleeni matibabu. Na ilmu mwenyewe ni Muislamu. Popote unapoikuta ichukue. Ukiona mwingine kati ambaye sio Muislamu ana elimu nyingi, mfatefate mnyengenyenge, uchukue elimu, yani uisome vizuri. Kwa hiyo wazungu wamechukua elimu yetu, ndio wanayo, tuisome popote, nini Ulaya, Marekani, wapi, China, kachukueni elimu, hamna kuogopa, ndio yetu elimu, tuichukue sehemu yoyote ile. Ndio desturi yetu, ndio maadili yetu, ndio itikadi yetu sisi Waislamu kwamba elimu ni ya kwetu sisi, tuichukue popote tunapoikuta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.